TAKUKURU wanasema wana mkono mrefu na wanafuatilia.
Mrefu kabisa.
Afrika mambo yapo.
Bwana Hans, umsikia Hans?
Afrika
Ya, yuko sahihi, yapo lakini hayajawekwa hadharani na bado haijathibitika tu.
Afrika ya mambo yapo.
Ya.
Lakini umekuwa unasikia sehemu mbalimbali barani Afrika kwamba watu wanatembeza mpunga, mpunga unatembea.
Ndio. Watu wana
Ya mpunga unatembea. So ndo maana ikawekwa TAKUKURU.
Ndio.
Yani kusingekuwa na rushwa TAKUKURU isingekuwepo. Kwa ina maana rushwa ipo, ndo maana TAKUKURU ipo mpaka leo haijafa. Kwa hiyo kuna mambo ambayo wanaendelea chini chini, na wamefanya jambo la busara kuwahabarisha watu kwamba bwana wao wako kazini, na hususa kuelekea hii dabi.
Ndio.
Dabi inakuwaga na mambo mengi sana. Dabi inachezwa uwanjani, inachezwa nje ya uwanja. Sometimes mnaweza mkaenda kushuhudia mpira ambao haueleweki, kumbe kuna mambo mengine ambayo yashafanyika. Yeah, so
Unamuona mchezaji wako wewe unasema huyu mchezaji le imekuwaje?
yeah. So
Yuko yeye na goli hivi kwa mfano hivi, au anajinyongorota nyongorota hivi.
yeah, anakosa. Anakosa.
Bwana Nasir Alfani, hatujakuzoea hivyo wewe.
Imekuwaje leo yani?
Imekuwaje leo?
So kinachofanyika TAKUKURU ni kujaribu kuambia watu kwamba tunahitaji mpira safi. Dunia itakuwa inatazama. Acha mbungi ipigwe makavu. Yani tujue mbivu na mbichi. Kwa sababu hao Kurwa na Doto wamekuwa wanatambiana kwamba mimi ni bora, mimi ni bora. Juzi sijui nini ilitokea nini nini. Sasa hivi tunachotaka ni ngoma ipigwe kavu. Yani tujue quality. Quality ya mue, timu bora tuijue, matokeo sahihi yapatikane, sio michezo michafu kufanyika nje ya uwanja. Kwa hiyo niwapongeze sana TAKUKURU na nataka wafanye investigation ya maana sana. Wenzetu barani Ulaya wameendelea zaidi kwa kuwa na mpira safi, kwa sababu wako makini sana.
Ndio.
Ukijihusisha na masuala ya kuhonga utakamatwa hata kama ni miaka 3 ijayo. Ukijihusisha na masuala ya betting hata kama ni miaka 10 watu watakukamata. Vitu ambavyo haviruhusiwi kwenye mpira wa miguu vishapigwa marufuku, unatakiwa kuachana navyo. Yeah.
Ndio.
Kabisa.
Vitu ambavyo vimeshapigwa marufuku michezoni haviruhusiwi, unatakiwa kuachana.
Kabisa.
Unasemaje bwana Nasir?
Da kabisa. Nafikiri tupo sawa kwenye eneo hilo kabisa ya.
Tuko sawa Na hii najua hii na hii tumeizungumza hii kwa sababu tayari kumeshaanza heka heka.
Ya, na hiyo imeeleweka. Kuna dalili dalili za mvua eh?
Na jana baadhi ya mitandao ukishaona maneno kama haya yanakuja, jana baadhi ya mitandao sasa bwana, kuna kiongozi mmoja anapita pita huku na huku ana haha ulimi nje.
Ah? Ah? Una za ndani yani.
Sasa bwana, taarifa zako bwana TAKUKURU wanazo.
Wanazo. Wewe ambaye umeanza heka heka hizo
Wewe ambaye umeanza heka heka hizo, wewe ambaye kama ulifika kwa baadhi ya wachezaji jana ulipita au juzi ulipita kwa mchezaji mmoja ukamfikia,
tayari watu taarifa zako wanazo. Ujue watu taarifa wanazo.
watu wanakufuatilia taratibu, utapotea. Tena utapotea vibaya kwenye mpira.
Na anajijua.
Na unajua ukipotea hivi, ukishapotea ukakamatwa na swala la rushwa na wakiambiwa na kafu wakiambiwa au na mamlaka za mpira, nadhani nao wanakupiga pini kabisa.
Umekwisha.
Sasa una pini katika mambo ya nchi kwa sheria za nchi, lakini unaenda kwenye kupigwa pini kabisa katika masuala ya mpira kabisa.
Ya nchi kabisa.
Utaweka wapi uso wako?